الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyejalia dini ya Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye mmoja ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kumuongoza mtakaye kunako njia iliyonyoka. Nakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu wa mwisho. Yeye ndiye bora, ndiyo mwalimu mzuri wa kuwahimiza waja kufata njia iliyonyoka. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu walioifanya kazi nzito ya kuzagaza Uislamu baada ya kifo cha mtume ukafika kule ambako haukufika zama za mtume. Na waumini wote, Allah unawajua wewe, wenye nia nzuri ya kufata mafunzo na mwenendo bora alituachia mtume wako hadi siku ya mwisho. Waja wa Allah, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Pambana na nafsi yako, usiyatekelezi isipokuwa yale yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitekeleza hilo, amri zake Mungu kazitekeleza kadiri ya uwezo, na aliyokukataza ukayaacha bila kuchagua wala kubagua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ngao kila pindi utakapopatwa na matatizo. Ukitekeleza hayo, utakuwa mwepesi kuchangia kunako njia zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ambapo utahimizwa kuchangia. Ukitekeleza hayo, Allah atakutunuku kila neema utakayoitambua kuwa ni neema kwako, kubwa au ndogo, utamshukuru kwayo, na faida itarudi kwako. Neema hiyo itadumu na itafikia wakati Allah atazidisha. Amri ya Mungu, Mwenyezi Mungu anatuamrisha akisema, enyi mlioamini mkakubali Uislamu kuwa dini yenu na Allah kuwa ndiyo Mola wenu na Muhammad kuwa ni mtume kwenu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokei mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote pindi ambapo tutafikia mwisho wa uhai wetu, atuwafikishe, atufishe ili hali tuko Waislamu. Allahumma amin. Ibadallah, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da liyadhi bihi minash shaitani rajim.
Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahukumu anavyotaka kwa wakati anaotaka kwa hikma anayoijua yeye. Anatuamrisha ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu anasema, enyi Waislamu, enyi waumini, in tattaqullah, ikiwa mtakuwa tayari kumcha Mwenyezi Mungu, ikiwa mtakuwa tayari kufata amri zake na kuacha makatazo yake na kufata mwenendo wa Mtume Muhammad, ikiwa mtakuwa tayari kuinusuru dini yake, ikiwa mtakuwa tayari kutekeleza ibada yake ipasavyo, in tattaqullah, kama kweli mtamcha Allah, yaj'al lakum furqana. Faida ya kwanza mtaipata duniani kabla ya akhera. Allah atakutunukieni, atakupeni kipambanuo, atakupeni tunzo ambalo hampi yoyote isipokuwa mcha Mungu. Atakupa kipambanuo. Ukifanikiwa kupata kipambanuo cha kutofautisha kati ya haki na batil, cha kutofautisha kati ya muhuni na mcha Mungu, cha kutofautisha kati ya mkweli na muongo, cha kutofautisha kati ya tapeli na yule ambaye sio tapeli. Ukipata hicho, maisha yako ya duniani utaishi vizuri na utulivu. Waja wa Allah, tunaishi zama mbovu, fi akhiri zaman, zama ambazo umzaniaye ndiye kumbe sio ndiye. Aweza akakujia mtu mandhari yake unavyomtazama ni mtu wa sunna, kanzu fupi mashallah, ndevu zipo, mswaki upo, na akakwambia anayokwambia wewe ukaona ni mtu wa dini na ni mtu wa sunna, kumbe ni tapeli mkubwa. Na haya yanatokea kwa baadhi. Na anaweza akakujia mwingine ukamtazama kidevu chake hakina ndevu hata moja, kanzu amevaa isbal inavuka macho ya miguu, haraka sana ukamhukumu mtu mchafu, mtu wa bida. Lakini akiongea na mkiahidiana, unamkuta ni mtu ambaye anatimiza ahadi. Utawatofautisha vipi mkweli na muongo, muaminifu na yule sio muaminifu? Na hasa inapotokea hali kama ile alituhusia Mtume Muhammad alipowaambia wazazi, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mmefurahishwa na kuridhishwa na msimamo wake wa dini, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, mpeni binti yenu amuoe, kwa sababu akiwa na dini atamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa na utu, tabia njema, ataishi vizuri na mke wake, kwa sababu ataelewa ndiyo amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wastausu binnisai khaira, heshini na wake zenu kwa wema. Sasa Mungu anasema yajallakum furqana, mkimcha Mungu, Mungu atakupeni kipambanuo ambacho tunakihitaji sana kwenye zama hizi ambazo tunazoishi. Na sio hilo tu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum, na atakufutieni madhambi yenu makubwa na madhambi yenu madogo ambayo mlishatekeleza. Wallahu dhul fadlil azim, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa fadhila Na bila shaka fadhila zake sote tunazitaka. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia kwa mara nyingine bila kuisahau nafsi yangu, ili upate kipambanuo, jitahidi umche Allah Subhanahu wa Ta'ala na ujihimize uweshi na kuigia na kufata nyayo za waja wema waliotutangulia, kuanzia maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka matabi'in, mpaka matabi'i tabi'in, mpaka wale waliokuja baada yao, na mpaka mashehe zetu wakubwa waliotutangulia kwenye uwanja wa dawa. Ukifata nyayo za hao ndio waweza ukapata bahati ya kutunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Epuka sana kuishi kwa kufuatilia wengine, utambue na uelewe kwamba kila mmoja yuko na maisha yake. Na epuka sana kuishi kama wanavyotaka wenzako uishi, lakini jihimize uishi kama anavyotaka Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jihimize sana na uzingatie timing ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako. Kila mtu ana muda wake Mungu alimpangia. Fursa ikitokea, hauna kazi nyingi, hauna maradhi, una afya njema, uwezo mdogo upo, jikite sana kunako ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani haujui ya baadaye yatakavyokuwa. Kuwa mwepesi kushukuru neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ndogo au kubwa, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuhusia Mtume akisema, wabishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Allah kunako neema zake, Mungu anazidumisha. Vile vile jihimize sana, ujitahidi sana unapokuwa unapata majaribio, mitihani, kuwa mwenye subira. Ndani ya mitihani hiyo bila shaka kuna kheri ya kwako. Unaweza ukaitambua wakati huyo, au ukaitambua baada ya mitihani, au wakati mwingine ukaondoka hata dunia haujatambua. Lakini amini mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamjaribu. Kwa hiyo majaribio yakikupata, jua ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Ishi na wenzako kwa wema, watendee wema wenzako, na ujihimize sana kuwasoma wenzako, uweze kuwajua undani wao, uweze kuwajua undani wao kuhusu wewe. Na hayo wametuhusia wanachuoni wakasema, vitu vitatu ukivizingatia kwa makini utaujua undani wa mwenzako ambaye yuko karibu na wewe, hata kama aweza kuwa winje wake anakunafikia bila kujua. Kitu cha kwanza, mchunguze zaidi pindi ambapo mwenzako anaghadhibika, anapokuwa amechukia, mtazame kwa makini anayomtoka kwenye kinywa chake, kwa sababu mtu mwema hata akichukia huwa anakuwaga na mipaka katika yale ambayo anayozungumza. Kwa hiyo hata ukiishi na mwenzako ni mpole, mchunguze wakati ameghadhibika, umuone msimamo wake na maneno anayomtoka. Njia ya pili ni pale ambapo utaongelewa wewe sehemu ambayo yupo yeye, wakakuongelea wewe kwa mazuri, labda kwa kukusifia. Fata kwa makini uone msimamo wake atafanyaje. Atafurahi, ataridhia, ataungana nao mkono. Akienda kinyume, hata kama ni mwenzako, ujue kama ayawezekana akawa anakunafikia. Na la mwisho ambalo wengi wanaanguka, utamtambua pale ambapo Allah atakujalia wewe na yeye mkawa kwenye mwelekeo umoja, lengo lenu limoja, labda mnakwenda kutafuta kazi au mnakwenda kutafuta minha dirasia, kutafuta burse ya kwenda kusoma, alafu ukatunukiwa ukaipata yeye bifadhlillah, ukaipata wewe, akaikosa yeye. Mtazame atakavyozungumza na msimamo atakuwa nao. Kama ana ucha Mungu na atakupenda, Atasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Na kama hakusema hivyo, atasema yale ambayo atakayosema yatakuja kukutambua. Yote hayo yakupe funzo katika maisha yako ya duniani. Ad-dunya darul ibtilai wal imtihan, dunia tunaishi ni nyumba ya mitihani na majaribio, inahitaji watu wasome na wajue. Lakini ili upate kipambanuo, jitahidi vitu vitatu pia uvizingatie wewe kama wewe. Wakatuhusia wanachuoni wakasema, idha ghadhibt, utakapopatwa na hasira wewe kama wewe, ihbis lisanak, kuwa mwepesi kuziwia ulimi wako, usiseme hovyo. Wahbis yadak, naziwia mkono wako, usipigani, usiuinue. Wahbis kararak, najilinde sana kuchukua maamuzi pindi ambapo uko na hasira. Na haya ukitaka uyaelewe, zama za Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Maana kama hatukufata nyayo za wale waliotangulia, kufanikisha sio virahisi. Na ndio maana alituhusia imamu mmoja katika maimamu wakubwa, naye si mwingine al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, alisema la tasluh akhiru hadhihi al-umma illa bima saluhat awwaluha, nyinyi wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama hamtokuwa sawa na hamtofanikisha mpaka mfate nyayo za wale waliokuwa kabla yenu, na ndio maana walifanikisha na nyinyi mtafanikisha. Sasa zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sahaba ambaye anajulikana aliyeutendea haki Uislamu, siku moja amekaa na maswahaba wenzake pembezoni ya msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Madina. Umar anainua macho, anawaona vijana wawili wanakuja wakimburuza mwanaume mmoja ambaye anaonekana anawashinda umri na anaonekana anawashinda nguvu, lakini wanakuja wanamburuza, wamemshikilia, wanamleta mpaka mbele ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Faqala Umar, ma hadha, nini? Mbona mnaonekana kama hamna adabu? Kwa nini mnakuja mnamleta mtu mkubwa hivyo? Qalu, hawa vijana wakajibu wakisema, ya amira almu'minin, hadha qatala abana, ewe kiongozi wetu, huyu bwana tumemleta anamaliza kumuua baba yetu kule kijijini. Hatukushindwa na sisi kumuua, lakini tuliokopa utatusimamishia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alqisas. Tukaona tumlete kwako wewe kiongozi mwadilifu ili uweze kutekeleza amri ya Allah. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar akamgeukia bwana ule akamuuliza, akatalta abahum, je, ni kweli ulimuua baba yao? Qala ar-rajul, akajibu bwana akasema, naam qataltuhu, ndiyo kiongozi nilimuua. Na hawa ni waja wema waliotutangulia, watu ambao walikuwa wakianguka katika makosa hata kama ni kabairi dhunub, lakini kwa kuwa wanaitaka tauba ya kweli, alikuwa akikamatwa ndani ya kosa na akiulizwa, alikuwa sio mwenye kujadili wala mwenye kupinga. Tofauti ya watu wa leo katika akhiri zaman, unamkamata labda ndani ya kosa, lakini anapinga na wakati mwingine anaapa. Lakini huyu anaulizwa kwa kuwa anahitaji tauba, kwa kuwa anahitaji afanyiwe kisas ili aende mbele ya Allah, asidaiwi nafsi ya mtu aliyomuua. Anamjibu kiongozi anasema, naam qataltuhu. Lakini kwa kuwa Umar ni kiongozi mwadilifu, akaendelea kumjadili akimuuliza, kaifa qataltahu, ulimuuaje? Ilikuwa aje mpaka umuue? Umar kama msomi, kama mjuzi, kama kiongozi, anataka apate uhakika ni bahati mbaya, alikusudia, kwa sababu ndani ya dini kila kitu kina hukumu yake. Alqatlu amdan yuqtal, ukiua kwa kusudi unauawa. Washibu lamd fihi dia, na ukiua kwa bahati mbaya kuna malipo ya dia. Ukiingia kwenye mlango wa fiqh utayakuta hayo. Umar anaelewa, anamuuliza kaifa qataltahu, ulimuuaje? Huyu bwana akajibu akasema, ya amira almu'minin, Dakhala bijumlihi fi ardi fazajartuhu falam yazjar faarsaltu alayhi hajara fawaqa ala ra'sihi famat. Akamwambia kiongozi, baba yao na hawa aliingia katika bustani yangu, katika shamba langu bila ruhusa yangu. Nilipomuona nikamfata, fazajartuhu falam yazjar, nikamkemea, nikamwambia toka katika shamba langu, huna ruhusa ya kuchukua chochote, lakini hakutaka kunisikia. Alipokaidika, fa arsaltu alayhi hajara, niliogota jiwe, tena jiwe kubwa, nikamrushia kwa nguvu, fawaka ala ra'sihi, likampiga kichwani mwake, famat, akawa amekufa. Faqala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alqisas al-i'dam, alqisas, lazima malipizi yafanyike, al-i'dam, lazima na wewe uwawe. Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anahukumu hivi kwa sababu kaambiwa jiwe alipigwa mkichwa. Kwa lugha nyingine, kwenye kiwiliwili cha binadamu kuna sehemu ambazo ni hatari, ukipiga kuna urahisi wa kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo hakutaka kumjadili kwa nini hakupiga kwenye mguu, akahukumu akamwambia hivyo. Baada ya kumwambia hivyo, qala ar-rajul, yule bana tayari kesi imekatwa, akasema ya amira almu'minin, kiongozi, nimeshafanya kosa na hukumu imeshatoka. As'aluka billadhi qamat bihi as-samawati wal ard, na kuomba kwa utukufu wa yule ambaye aliyetandika mbingu saba na ardhi, antatrukani laila, nipe siku moja, liadhhaba ila zawjati wa atfali fil badia, ili nijielekeze kwa mke wangu na wanangu wachanga kule kijijini. Fa ukhbiruhum bi annaka sawfa taqtuluni, niwape taarifa kwamba utaniua kiswasan, thumma audu ilaik, kisha nitarejea kwako uweze kusimamisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepokea kwenye madrasati Rasul, anaelewa hadithi ya Mtume inasema, man saala billahi fa'atuhu, mtu akikuomba kwa jina la Mungu mpe, mkubalie maombi yake. Na bwana huyo ameomba akianzia hilo na kuomba kwa jina la yule aliyotandika mbingu saba na ardhi, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, nipe siku moja. Umar anaelewa kwamba ni lazima amruhusu, lakini anajiuliza kama kiongozi, nikamwacha akaenda alafu hakurudi, hawa vijana wawili wanaodai damu ya baba yao nitawalipa nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nikamkatalia ombi lake na ameniomba kwa utukufu wa jina la Mungu, Mungu atanihesabia nini kama kiongozi? Faqala Umar, akamtizama ule bwana akamwambia, man yakfuluk, nani atakuchukulia dhamana? Tafuta mtu atakuchukulia dhamana, abaki nafasi yako. Ukimpata mimi nakupa siku tatu, maana siku moja haitoshi. Uende ukamuage mke wako na wanao, kisha urejee ili nitekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqama ar-rajul, bwana yule akasimama, tayari watu wamejaa, anatizama kulia, anatizama kusoto, anatizama katikati, kila mwenye akimwangalia wote wanainamisha macho, nani atachukua dhamana nafasi hiyo? Huyu bwana akawa amekosa. Alipokosa, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu faqala lishabain, akawageukia wale vijana wawili akawaambia, atuafuani anhu, je, mnaweza mkamsamehe? Qala la ya amira almu'minin, man qatala abana la buda an yuqtal, hatuwezi kumsamehe kiongozi, kamuua baba, lazima na yeye auawe. Umar akamgeukia yule bwana akamwambia, man yakhfuluka ya rajul, nani ambaye atakuchukulia dhamana wewe? Yule bwana akasimama analia, anatizama kulia, anatizama kusoto, nani atachukua nafasi kama hiyo? Mungu Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kukuokoa kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi. Akasimama mmoja miongoni mwa maswahaba wa Mtume Muhammad, min kibari sahaba, katika maswahaba wakubwa, Naye si mwingine ni Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Farafa yadihi, akainua mkono wake akasema, ya amira almu'minin, ana akfulu, kiongozi, mimi namchukulia zamana, mimi namchukulia zamana. Qala Umar, Umar anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, huwa qatlun, huwa qatlun, huyu atauawa. Yani kwa lugha nyingine unachukua dhamana nzito, kama hakurudi ni wewe ndio utauawa. Qala Abu Dharr, walau kana qatilan, hata kama tauawa, ana akfuluhu ya amira almu'minin, mimi namchukulia dhamana. Faqala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ya Aba Dharr, Abu Dharr, ataarifuhu? Abu Dharr unamjua huyu, unamchukulia dhamana, unamjua? Qal la aarifuhu ya amira almu'minin, kiongozi, mimi simjui, simjui, mtu ametoka kijijini. Qala Umar, wa kaifa takfulu, vipi unamchukulia zamana mtu usiyomjua? Sikia majibu aliyojibu Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, akasema, ya amira almu'minin, raaitu fihi simati almu'minin, raaitu fihi simati almu'minin fa'alimtu annahu la yakdhib wa sayaudu insha Allah. Ninavyomuona naziona ishara na dalili kwenye mwili wake za uchamungu, fa'alimtu annahu la yakdhib, nimeelewa kama asemi uongo. Sayaudu inshallah, atarudi, mwacha aende. Qala Umar, ya Aba Dharr, Abu Dharr, atadhunnu law taakhara ba'da thalath layalin anni tarikuk, hivi unadhani kama akichelewa mwezi wa siku tatu kama hajarejea nitakusalimisha mimi, nitakuacha? Umar anajulikana ni nani? Qala Abu Dharr, Allahu almusta'an, Allahu almusta'an, wa sayaudu insha Allah ya amira almu'minin, Mwenyezi Mungu ndio tegemeo letu, atarudi, mwache aende. Huyu bwana Umar akamwambia nenda. Huyu bwana akatoka akaenda tena. Umar akamwambia nakupa siku tatu kuanzia leo, ujitahidi siku ya tatu jua lisizami isipokuwa umefika. Akarudi kijijini, vijana wakabaki Madina. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikafika. Umar bado hajasahau, anakumbuka mauid. Umar anakumbuka mauid mpaka muda unaingia wa sala ya dhuhuri wanasali, muda unaingia wa sala ya alasiri wanasali. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana, tujikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tufate sheria yake Mwenyezi Mungu bila ujanja, ili tupate furqan, ili tupate kipambanuo. Bila hivyo kunako haya maisha tunayoishi tutasumbuka sana kama tutakuwa hatuna kipambanuo. Bila shaka ni siku ya Ijumaa leo, tujikite kila mmoja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwenye makosa yake, na amuombe pia amjalie kipambanuo kwenye maisha yake, labda Mwenyezi Mungu akapokea dua zetu. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alqa'il inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa man ahab. Sifa kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alituchagua sisi wachache katika wengi aliowaumba, akatuelekeza kunako dini tukufu hii ya Uislamu. Na laiti ya kwamba singependa tuwe Waislamu, bila shaka tungekuwa wenye kupotea kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliolea umma akaueleza hakika dunia na viliomo Mungu anampa yeyote anayempenda na asiyempenda, kafiri, mshirikina, Muislamu, fasiki, wote anawapa dunia. Wala yuti dina illa man ahabba, Lakini Uislamu Mungu hampi isipokuwa yule amemchagua, amempenda. Tumshukuru Allah kwa neema hiyo. Ndugu zangu Waislamu, sala ya alasiri imefika, wamesali, wameshuka. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamwamrisha muadhini wake zama hizo, akamwambia nadi fi nnasi yajtamiun, waite watu wakusanyike kwenye uwanja wa Qisas. Watu wakakusanyika uwanjani Madina. Umar na yeye akasogea pale kama kiongozi, vijana wawili wakasogea na Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu akawa amesogea. Alipofika pale, faqala Umar, ya Aba Dharr, aina ar-rajul? Abu Dharr, yule bwana yuko wapi? Yule bwana yuko wapi? Abu Dharr anasimama, anatazama kwenye kundi la watu, anaangalia kulia kusoto, anamkosa yule bwana, anamtazama, anamkosa. Muda unakwenda, Umar anamwambia tulikubaliana ni mpaka jua kuzama, acha tufanye subira. Muda unakwenda, baadhi ya kina mama nyuma wanaanza kulia kwa kumuonea huruma Abu Dharr. Baadhi ya wanamume dua zinapanda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala amrudishe ubwana, kwa sababu wanamjua Umar ni mwadilifu. Kama jua likizama hajafika, Abu Dharr atauawa. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapotaka anachotaka kitendeke kwa wakati aliyoupanga. Wamekaa wanasubiri, kisha kwenye saa za mwisho mwisho, kabla ghurubi shamsi biqalilin, kabla ya jua kuzama kwa muda mchache, wanasikia watu waliokuwa nyuma wakipiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akasimama Umar, akasimama Abu Dharr, wakasimama na hawa vijana wawili. Walipoinua macho wanatizama sehemu ile inatoka takbir, wanamuona yule baba anaongeza kasi, anakuja anakimbia. Umar akatoa takbir, huyu bwana akaja anakimbia, watu wakampa njia mpaka alipofika mbele ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akafika anaanguka kwa mchoko. Umar akamwambia tulia, akapumua. Baada ya kupumua, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akataka kumjaribu huyu bwana pia kwa mara ya mwisho, akamwambia ayuha rajul, ewe bwana, lau bakita fi badiatik, laiti kama ungebaki kijijini kwenu, ma shairna bik wama arafna makanak, tusingejua wapi uliko wala tusingekuja hata kukutafuta. Kwa nini umekuja na unajua utauawa? Faqala ar-rajul, huyu bwana akajibu akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wetu, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, ma alayya mink, sikuja hapa, sikurejea eti kwa kuwa ninakuogopa wewe, lakini nimerejea alayya min alladhi ya'lamu sirra wa akhfa, kwa kuwa ninamuogopa yule anayejua ya siri na iliyofichamana, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio nimemuogopa. Akasema ha ana ya amira almu'minin, mimi huyu kiongozi, tekeleza amri ya Allah. Taraktu atfali kafaraghi at-tayr, nimewaacha wanangu wachanga na mke wangu, wanangu nimewaacha kafaraghi at-tayr, kama vifaranga vya kuku, vitoto vidogo, la maan, hawana maji, wala nas, hakuna watu karibu, wala hakuna cha kuweza kuwasaidia. Wajitu liuktal, na nimekuja uweze kutekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposikia maneno, machozi yakamtoka. Alipokuwa analia, huyu bwana akamwambia, ya Amira almu'minin, khashit, nimeogopa kubaki nyumbani, an yuqal lakad dhahaba alwafa'u bil ahdi minan nas fi hadha zaman, watu wasije wakazungumze kama watu hawatekelezaji tena ahadi walizozitoa, na ndio maana pia nimekuja tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar analia, anamtizama Abu Dharr al-Ghifari, anamuuliza, ya Abu Dharr, limadha dhamantahu, kwa nini ulimchukulia dhamana? Faqala Abu Dharr, Abu Dharr akajibu akasema, faqala Abu Dharr, Abu Dharr akajibu akasema, khashitu, Niliokopa baada ya kuwa huyu bwana akasimama mara ngapi, anatizama kulia kushoto, nani atamchukulia zamana? Hakuna hata mmoja anajitokeza. Fakhashitu, nikaogopa an yuqal, hawa vijana wadogo wanaokuwa hawa matabiina wa kumuona Mtume wasije wakazungumza wakasema lakad dhahaba alkhairu minan nasi fi hadha zaman, watu wa kheri zama hizi hakuna. Niliogopa hicho, nikaona nikubali kumchukulia dhamana. Umar akalia, Abu Dhari akalia, kisha Umar akasimama akawatizama wale vijana wawili na wao wako wanalia, akawaambia ya ayuha Shaban, enyi vijana wawili, madha tarayan, mnasema aje kwenye hali kama hii? Wallahi wakajibu wako wanalia wakisema hafauna anhu ya amira almu'minina lisidqihi, tumemsamehe kiongozi kwa ukweli aliyouonesha. Kisha wakasema wanakhsha, hatuwezi kudai tena damu ya baba yetu, tunahofia vijana wasije wakazungumze baadaye wakasema lakad dhahaba alafu minan nasi fi hadha zaman, zama hizi watu wenye kutoa msamaha wenye huruma walipotea. Tumemsamea amira almu'minin kuanzia leo mpaka mbele ya yaumul qiyama, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema kweli Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni umma, hao ni watu waliotangulia. Laha ma kasabat, wana yao mema walioyatenda, wala kuma kasabtum, na nyinyi mna yenu mnayoyatenda mema na maovu. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na kamwe hamtoulizwa kwa yale ambao waliotangulia walikuwa wanayatenda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote, atupe furqan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulindie dini yetu ya Uislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaze imani katika vifua vyetu, atujalie tufaane na tufanane, uinje wetu ufanane na unani wetu, atujaze baraka zake na asitufishi isipokuwa tuko Waislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil al-kafarata wal mushrikin wa damir a'da ad-din. Allahumma alif baina qulubil mu'minin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.